Isha nguvu. Haya, mnasema tunaanza wapi? Hmm? Si yako nime sina record. Hmm? Hata imepause, imepause.
Hmm?
Hebu weka.
Hani ini ilete wangelianya.
Ngoja kwanza. Haiko sawa. Sikanyaga wapi.
So, should start, huh? Okay, members of the press, good morning. Kwa jina naitwa Wilfred Mwalimu na mimi ni katibu wa shirika ama chama ya Kishushe Ranch. Tumejumuika hapa siku ya leo kuweka bayana na kuweka wazi ya kwamba tumekuwa Nairobi tarehe 21, tumekutana na waziri wa madini Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Tumekuwa na msururu wa mikutano vile vile na PS wa mining Bwana Harry Kimutai kwa minajili ya kuhakikisha ya kwamba zile changamoto zimekuwa za madini katika Kishushe Ranch zimepata suluhu, na niseme ya kwamba kufikia leo ni kama suluhu imepatikana, na hii suluhu ambayo imepatikana ni suluhu ya kudumu. Ikumbuke ya kwamba Kishushe Ranch kumekuwa na migogoro, kumekuwa na kamati tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikipigana, na wakati kamati hizo zinapigana, mtu ambaye hupata shida ni yule mwananchi na yule mwanahisa wa Kishushe Ranch. Kwa hivyo leo tumekuja hapa na tuseme ya kwamba tarehe 31 tuko na mkutano wa SGM, na tungependa kumkaribisha waziri wa madini Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Tungependa kumkaribisha mwekezaji ambaye ni Narendra Ravalgur mwenye anatoka Devki Steel Mills, na tuseme ya kwamba sisi kama Kishushe Ranch tuko tayari kupokea wawekezaji ambao wanakuja kisheria, na tumshukuru Bwana Harry Kimutai na Mheshimiwa Ali Hassan Joho waliendeleza haya mazungumzo, kwa sababu ikumbuke ya kwamba hii sekta ya madini Kenya mzima, na sitaita tu ya kwamba cartels ni wengi sana, na hawa cartels ndio wamekuwa wakisumbua mambo ya chuma Kishushe. Lakini ministry ilipo take over now the mediation process, tunataka kusema ya kwamba hii serikali, it is a government that listens. PS listened to us, Mheshimiwa Joho listened to this committee, and finally tumepata suluhu la kudumu. Ikumbuke ya kwamba hapo jana investor wa kwanza amepata license na amepata mining license, na huyu investor anaitwa Samrudha. Kwa hivyo sisi tungependa kusema ya kwamba sisi tuko mikono wazi kupokea wawekezaji, na tarehe 31 tutakuja tumpokee Bwana Devki, tumsikize, aongee na wananchi, watu waelewane, kama ni kuanza kazi aanze kazi ili wananchi wetu waweze kufaidika, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunataka mwananchi alete chakula kwa meza. Na ninataka kusema hivi na nitoe onyo kali sana kwa wale viongozi ambao wanafata investors. Kama jana tumepigiwa simu, yuko kiongozi ambaye amefata ndugu Devki akimtishia kwamba wako watu wanapanga njama ya kumfukuza. Tunataka tuambie viongozi sampuli kama hiyo, hii kiwanda ya Manga, it is a matter of national interest, it is a matter of county interest. Tunataka kuambia let them keep off the issue of Kishushe Ranch, kwa sababu watu wamekuwa kwa uongozi, wengine miaka 5 wakatolewa wakaenda nyumbani. Hii kiwanda ya Manga imekuja sasa hii wanataka kuanza kuleta siasa ya pesa nane. We want to send a very strong warning to them ya kwamba let them keep off. Kiwanda ya Samburu ilikuwa ije Taita, ikaenda Samburu kwa sababu ya siasa kama hizo. Kwa hivyo sisi tunataka kusema kwamba huu wakati tutasimama kidete.
Tutasimama kidete na hii kamati yenye inaongozwa na mwenyekiti Mama Matilda na hawa members wengine. Sisi hatutakubali kutishwa na mwanasiasa, na tunataka tumwombe Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Ali Hassan Joho ya kwamba viongozi sampuli kama hiyo hawafai kuwa karibu na serikali, because you cannot be working in the same government and you are fighting the same government that is working very hard under the leadership of the president to make Taita Taveta the next Singapore. When the president is talking about Singapore, then Kishushe should be part and parcel of the Singapore. Sasa nyinyi mnaanza siasa, tunataka kwenda Singapore, nyinyi mnataka kuturudisha jangwani. We are not going to accept that, and we want to tell the president, those naysayers wenye wanajaribu kuleta malumbano, wenye wanajaribu kusponsor anarchy Kishushe, we are not going to accept that. Now we have reports who these people are. We'll submit their names to the relevant authorities. Tutapeana pia waziri wa madini hayo majina ya hao watu, ndio wachukuliwe hatua kali. Mwananchi wa Kishushe na Taita na Taveta haezi kuwa anapata shida. People are going for even a month without seeing 100 bob. And then wewe umeketi because you think you have your money, unataka kufanya wananchi wapate shida. We are not going to accept that, and we are saying enough is enough. And in due course, we'll name them and we'll mention them one by one. Asante.
Nafikiri Matilda azungumze then tutarudi kwa maswali.
Mimi kwa majina yangu naitwa Matilda Walego Mang'ondi. Mimi ndo mwenyekiti niliyechaguliwa ndani ya miezi 4 na members wa Kishushe Ranching Cooperative Society Limited. Mimi naomba kusema hivi. Kishushe imekaa ikitumiwa vibaya kwa miaka na vikaka. Na sasa imefikia wakati kwamba Kishushe inaenda kupona, alafu unakuta watu wengine wanajitokeza tena. Hawa watu utashangaa, utakuta walikuwa uongozini, wengine miaka 5, wengine miaka 10, wengine miaka 15, na hakuna chochote walifanyia wananchi ama walifanyia nini members. So sasa hiyo wameona kwamba members wanaenda kupata, wameenda kufaulu, wanataka kuleta zile porojo zao ambazo ndizo wameishi wakizitumia kwa ajili ya kupata nini, ya kupata pesa. Huu mgogoro wa Kishushe Ranch hauko eti ulikuwa umetengenezwa na watu, na hao watu ndio sasa wamegeuka, wanataka kuendelea kugandamiza hii kamati ama kugandamiza wananchi ili wasione mbele. Na mimi vile mwenzangu amesema, tunasema ya kwamba enough is enough. Lazima mtu akishushe na mtu ataita apate kile Mungu alimwekea, maana Mungu alimwekea lile jiwe na sababu. Na mimi naomba kusema hivi, ukweli ni kwamba hatuna shida na PS, hatuna shida na CS, hatuna shida na Guru. Kitu tulikuwa tunasema tu ni afuate sheria, na amekubali kwamba atafuata sheria, na ndio maana tumemuitia nini SGM. Kwa hivyo wale watu wanaeneza uvumi wa kugonganisha watu, tunasema washindwe, na katika jina la Yesu washindwe. Kishushe lazima ipone, na wakati watu wa Kishushe kupona. Asanteni.
Asante. Mwalimu.
Madam Chair,
Yes.
ukisema kwamba mko tayari kukaribisha Guru.
Yes.
Hapo mbeleni tukikuwa na SGM kule Kishushe, mlizungumza mkasema kwamba kuna kesi yenye iko kotini ambapo nyinyi mmeshtakiwa kama komiti.
Yes. Yeah.
Je, tafadhali unge clear the air so that the members of the public can also understand what is happening.
Okay.
Yes.
Ukweli ni kwamba kuna kesi ambayo tulikuwa tumeshtakiwa na hii kampuni ya Bwana Devik, lakini katika yale mazungumzo ambayo tulifanya na PS ilisemekana kwamba aende withdraw those cases, na chochote ambacho alipewa kama ni consent kama ni nini alipewa ashaziwasilisha na zimekuwa revoked, na hiyo tunangojea kwamba aendelee, akona process ya kuendelea kutoa hiyo kesi. Kwa hivyo nina imani kwamba tukija kufikia hiyo siku ya mkutano kila kitu kitakuwa kiko sawa, na Devik anakuja kwa members kama new investor, sio eti ambaye alikuweko, anakuja kama new investor aje aongee na wanahisa, wanahisa wakimkubali wafanye agreement na apewe maeneo ambayo atafanyia kazi.
Asante. Mwalimu.
Ya mwisho, kuna swala la viongozi Taita Taveta.
Yes.
Na si Taita Taveta pekee. Kuna maeneo mengi ambapo wamekuwa wakitumia umaskini ili kuendelea kuongoza.
Yes.
Ama unapata kabisa kuna rasilimali, wakati watu wanaenda kusaidika, watu wanaingiza siasa, ndiposa watu wasisaidike, wabaki kwa umaskini, ndiposa wazidi kuwatawala. Zungumzieni kuhusu hiyo in context na Kishushe.
Yes, ukweli ni kwamba hayo maisha ndio tumekuwa tukiishi pale Kishushe.
Tumekuwa na macartels wengi sana, na hata wengine wakati tunapelekana na investor kotini ama wakati tunalumbana na investor, wao kwao walikuwa wanashangilia kwa sababu walikuwa na advantage ya kutumia huo mgogoro ama hayo malumbano kupata nini? Kupata lishe ama kupata pesa. Na ndio maana unakuta kiongozi ambaye alikuwa kwa mamlaka anakuwa na ujasiri wa kwenda kuuza uongo ama kuuza porojo ili apewe pesa na investor. Kwa sababu kweli mtu ambaye anajielewa, unawezaje enda kutoa porojo kwamba investor anapangiwa njama ya kuja kuzomwa, anapangiwa njama ya kuja kufukuzwa, na ili hali sisi ndio tumechukua hii hatua ya kusuluhisha haya mambo na tukakubali kwamba investor Devki akuje kwa members. Itakeukaje tena kesho usikie mimi na my secretary here eti tunaambiwa tunapanga njama ya kuja kumzoma waziri ama ya kuja kumzoma investor? Hiyo nasema na ikashifu, huo ni uongo, na hizo ndizo njia watu walikuwa wanatumia kupata pesa. So huyo bwana ameenda kwa guru akimwambia kwamba apewe pesa ili aje kutuliza hilo tumbo joto. Hatuna utata na investor yote, na kama kuna mkutano utakuwa wa amani. Mimi vile naona kama kuna mkutano utakuwa wa amani kushinda zote ni huo wa tarehe 31.
Mwalimu, bring us up to date. Kuna wale mlikuwa mmeidhinisha kama wawekezaji na story ya Devki hadi tarehe 31.
Mimi niseme ya kwamba, na nitarudia kwa kusema ya kwamba Wizara ya Madini ikiongozwa na Mheshimiwa Ali Hassan Joho imetusikiza. Na ilipotusikiza, nimetangulia kwa kusema ya kwamba tayari investors wamepewa leseni. Ndugu Samrudha jana jioni amepokea leseni, na mmeona katika vyombo vya habari, mmeona katika Facebook pages, tumeweka bayana ya kwamba Samrudha ako na leseni. Ni kumaanisha sasa Samrudha ni rasmi, akimalizana na wenye shamba kuandika zile mikataba, basi Samrudha ako tayari kuanza kazi. Na Samrudha kama kampuni peke yake ataandika zaidi ya watu 2000. Kwa hivyo ndio tunasema we need more investors to come on board. Na tuko na investors mwingine anaitwa Ashers Post, na yeye vile vile leseni yake iko tayari, tuliambiwa na waziri iko tayari, na natumai labda kama haijatoka wiki ijayo nayo haitaisha kama hajapata prospecting license. Na ikumbukwe kwa sasa mtu mwenye ako na mining license ni Samrudha Resources Kenya, na tumeona hiyo leseni kwa macho yetu, na tunashukuru serikali imetusikia, imesikia wanachama wa Kishushe, imesikia wananchi wa Taita na Taveta, na tumepata leseni, na sasa hii kazi zinaenda kuanza. Na tayari niseme ya kwamba katika yale makubaliano yetu na majadiliano yetu na mwekezaji Devki, tayari kupitia mama mwenyekiti tumepewa nafasi za kazi 902. Kwa hivyo unapata mwanamume anatoa nguvu wapi ya kukashifu hii kamati na kukashifu ya kwamba Devki anafukuzwa wakati tumepewa kazi za jamii yetu 902. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hiyo siasa ya pesa nane wamekuwa wakitumia umaskini wa mwananchi wa Taita na Taveta to advance their political interest. We are saying that interest of our members and of the people come first. Huwezi kuwa wewe ni mtu binafsi unaenda kupigia investor, unamwambia kuna njama inapangwa, unasema upewe pesa. Pesa unapewa ni pesa ya kazi gani kama huo si conman? Kwa hivyo tunasema hatutakubali, hatutakubali na hatutakubali na hatutakubali tena leo na kesho na kesho kutwa.
Mwalimu, najua swala hili pia huenda likategemea pia kile wanachama wenu watakachokisema siku hiyo, lakini mojawapo kati ya masuala ambayo mtampea Devki nyinyi kama Kishushe, lilikuwepo lile swala la kwamba mkubaliane kama kwa kweli atakuwa anachimba kabisa, wale ambao wana uwezo wa kuchimba wasipate ile nafasi.
Naam.
Hili ni swala ambalo mnalifikiria bado kwamba mtaweza shawishiana naye vipi?
Ningependa kusema hivi ya kwamba there is enough for everyone, but it can never be enough for one greedy person. Soko ya chuma si Manga peke yake. Hata wale wachimbaji wengine wako na haki ya kutafuta soko ya chuma kwingine. Kwa hivyo sisi tunasema wawekezaji waanze. Sisi tunataka wananchi wetu wapone, tunataka wanahisa wetu wapone, tunataka kaunti ipate ushuru, tunataka hii jamii ibadilike, kwa sababu sahii ile conversation that is going on in the country, it's about economic revolution. So when the nation is talking about how economic and is going to be revived, then as Kishushe people and as Taita people, we must be in that equation of economic revolution. Na ndio maana unaona tunaongea kwa kauli na kusema ya kwamba Kishushe will never be the same again. Cartels sahii hawana nafasi kwa Kishushe. Na cartels wa madini ni watu wenye wana pesa, ni watu wenye watawatishia, and we want to put the record straight ya kwamba Cartels mahali mko, we are not going to allow you, and that's why we chose to be mediated by the Ministry of Mining and Blue Economy. Yes.
An update, labda kuna wale ambao ni 8 miners ambao walipatikana kwa cadastre. So far sijui umeangalia mtandao umefikia vipi, wamekuwa cleared?
Mkutano wa kwanza tukiwa na Mheshimiwa PS, ripoti tayari ilikuwa imetoka, wale wawekezaji 8 watatolewa kwa investor. Juzi tulipoenda kwa mkutano, ripoti imetoka, wametolewa. Kwa hivyo ni zile hatua za kiserikali, na nafikiri ifikapo tarehe 31 basi serikali itakuwa tayari ishatoa notisi. Lakini ripoti tumeona, recommendations tumeona za hao watu kutolewa kwa kadasta, na tuko na imani na serikali. Mahali tumefika kama sisi serikali tungekuwa tujafika, kwa sababu wametupa nafasi, wametusikia, tukawasikia na tukakuwa na makubaliano ambayo yananufaisha mwanachama wa Kishushe na mwananchi wa Taita Taveta kwa ujumla.
Sawa. Mlipie wale watu nimewafikia.
Sawa?
Mlipe.
Wanaume wameamua. Wameamua.